Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na nipende kutoa shukrani zangu za dhati kwa kuendelea kuchagua Sam Media, kwani sisi ni watu wa muhimu sana kwako, tunaokusanyia habari za kimichezo zilizojiri na zinazotaraji kujiri kutoka katika pande zote za nchi ya Tanzania mpaka mipakani mwa nchi ya Tanzania, na sio Tanzania tu, mpaka huko nje ya nchi. Tunakusanyia habari za kimichezo na kujuza ewe mfuatiliaji wa Sam Media ili upate kuenjoy. Nami nikusihi tu kabla hujafanya chochote uweze kubonyeza alama kengele hapo juu, yani uweze kusubscribe na ili tuweze kwenda sambamba, ili hata siku nyingine uweze kufikiwa na habari zetu kiurahisi kabisa pasipo shida yoyote wala tabu yoyote. Wala nami sitaki kupoteza muda wako wala kukuchosha, lakini habari kubwa ninayokupa nayo siku ya leo ni kuhusiana na issue ya Feisali Abdalla, ambao tumeweza kuona Feisali aliweza kukaa muda mrefu pasipo kucheza katika timu ya Young African, na hii ni baada ya kuondoka yeye kutokana na matatizo ya kibinadamu yasiyoweza kuzuilika. Kama tunavyojua, kila binadamu aliyopo hapa duniani hakuna aliyekamilika, lakini kila binadamu huwa na mapungufu yake. Kwa hiyo hata Feisali Abdalla naye kutoka hapo Young African, ujue kulikuwa na matatizo ya kiubinadamu yasiyozuilika. Kila binadamu ana matatizo yasiyozuilika, kila binadamu anakuwa na matatizo, lakini tunajaribu kutafuta suluhisho ya kuweza kusuluhisha matatizo haya. Lakini tumeweza kumwona Feisali ameweza kufunga safari yake yeye na mama yake kutoka huko Zanzibar na kuja huku Tanzania bara kwa ajili ya kuja kusuluhisha tatizo hili ambalo limetokea, ambalo lina muda mrefu sana, yeye akiwa na muda mrefu pasipo kucheza Young African. Sasa yeye ameweza kuja na mama yake ili kuweza kusuluhisha tatizo hili. Kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF imekutana leo tarehe 2 Machi mwaka 2023 kwa ajili ya kusikiliza pamoja na mambo mengine shauri la mapitio review ya uamuzi wake wa tarehe 9 Januari mwaka 2023 kati ya Feisal Salum na klabu ya Young African kama yalivyowasilishwa na muombaji Feisal Salum dhidi ya klabu ya Young African. Hata hivyo, baada ya kusikiliza hoja za mawakili wa pande zote mbili, kamati imeona kuwa shauri hilo la mapitio review halina msingi wa kisheria kushawishi kamati kubadili maamuzi yake yaliyotolewa awali, na hivyo imetupilia mbali shauri hilo. Hata hivyo, sababu kwa undani za uamuzi huo zitatolewa kwa pande zote mbili zinazohusika katika shauri hilo siku ya Jumatatu tarehe 6 Machi mwaka 2023. Yaani itatolewa Jumatatu tarehe 6 Machi mwaka 2023. Bwana, hii ndo habari kubwa ambayo imeweza kutoka sasa leo. Mimi sitaki kuongea sana, nikusihi tu endelea kusubscribe, kulike na kucomment na kushare sehemu mbalimbali, maana support yako ni ya muhimu sana kwetu sisi. Tusubiri hiyo Jumatatu tuone itakuwaje. Na hii ni Sam Media Online TV.